Ustadhi, kwa vile tumekuwa nanyi, na kusema ukweli nilikuwa na mawazo machafu sana kuhusu Waislamu, lakini tangu tukamatana na nyinyi tuanze kuulizana maswali, nimeona utofauti mkubwa sana. At least nyinyi Waislamu mmetulia, kwa sababu at least mnamuelewa Yesu, hata kama mnamuita Nabii Isa. Kwa sasa kama ni Muhindi naye anaabudu ng'ombe, tutaanzia naye wapi? Kama ni Muhindi tutaanzia naye anaabudu ng'ombe, anaabudu maumbile, lakini aombi yule muumbaji. Kwa hivyo mimi nimeshukuru vile tumekuwa pamoja nanyi, na nimejua hii Qur'an pia imeongea mambo ya Yesu sana, ila hata ingawa namuita Nabii Isa. Kwa hivyo nimeshukuru sana Wakristo, tukae na amani kwa na Waislamu, na Waislamu na nyinyi pia tukae na nyinyi kwa amani, na watu ambao wanaharibia
Shekhe akisema viwete wanatembea, vipofu wanaona in the name of Jesus. Hizo upati ndani ya Uislamu. Thubutu leo tukuone kwa TV wewe Shekhe, useme wewe unafungua vipofu macho, viwete wanatembea, bakola utapata. Hizo sarakasi za kanisani ndani ya msikiti.
maombi. Na Wakristo wote mahali mpo, mjua kwamba Waislamu sio wabaya vile mnavyoambiwa. Ni vizuri mkuje tuweze kujadiliana nao, tuweze kujua ukweli mahali upo. Basi mimi ningetaka kabla sijafanya ribato, ningetaka kwanza kusema muujiza ni nini. Kwa sababu tujaongea kuhusu muujiza ni nini. Muujiza unakuwaga ni tendo la Mungu.
Nani Mkristo wa, alafu wewe unasimama mbele za watu kuambia kwamba dini ya haki ni Uislamu na unaachwa hivi hivi. Hii ni kazi ambayo inahitaji moyo, inahitaji kujitolelea na inahitaji ujasiri. Lakini hapa hatupigani vita kwamba kuna ngumi, a. Hapa kuna kumwaga damu, hapa labda jasho tu kama vile pastor anavyomwaga jasho. Hakuna kumwaga damu hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, ama ba'd. Hakika shukrani na sifa zote njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ana ufalme wa mbingu na nchi, muumba wa kila kitu, na vile vile tunamtakia rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake na wale wenye kumfuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya Kiyama. Karibuni tena watazamaji wetu wenye kufuatilia mijadala hii ambayo tunafanya katika utazamaji ulio bora kabisa. Leo pia ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia afya na uzima na uhai na tumeweza kukutanika tena hapa ili tukuletee mawaidha uyapendayo. Na leo kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu bado tumeweza kukutana, tuko na Bishop ambaye ni Stephen Gichuhi Mwangi na tuko na Amir Yusuf Wambugu ambaye yuko mwisho pale mkono wangu wa kushoto, ambao kwako wewe mtazamaji ni mkono wako wa kulia. Na mkono wangu wa kulia hapa niko na Ustadh Said Mwirigi. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Karibuni sana sana sana. Kaa hapo hapo mtazamaji, utulie ili uweze kufaidika. Mada ya leo, maana kila siku tunakuletea mada zenye kuchangamsha na tunaleta mada ambazo zinaathiri jamii. Leo tunazungumzia kuhusu miujiza
Rise up. Rising up. Rising. Rising up. Jesus, Jesus.
ama ukipenda kwa kimombo miracles. Na kila mmoja anajua kwamba kuna watu wanajua kufanya miujiza sana, lakini miujiza hii wengine tuna dukuduku, tuna mashaka kwa jinsi inavyofanyika miujiza hii. Hatukatai miujiza ipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya miujiza, lakini leo tunataka tuchambue baadhi ya watu au wachungaji au wengine sijui tuwaiteje, lakini mada yenyewe itaelezea. Je, miujiza hii tunayoona kwamba pokea uponyaji, tembea, vipofu waone, viziwi wasikie na kadhalika, je, ni halisi, ni ya ukweli au ni utapeli na ulaghai? Mimi ni mwenyekiti tu, lakini kama kawaida hapa tuko na walimu pande zote mbili, kila mmoja dakika zake ni 10, awasilishe mada, kisha tutarudi katika kipindi cha pili Dakika 5 5. Baada ya hapo tutaweza kuulizana maswali. Na leo anayeanza mada si mwingine ni Bishop Stephen Mwangi Gichuhi. Utueleze hawa wanaofanya miujiza. Miujiza hii kweli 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 ni genuine au ni halisi au ni ukweli ama ni utapeli? Maana kila siku tunaona vituko vituko, lakini niseme sana, maana mimi ni mwenyekiti tu. Tusikilize kutoka kwenu walimu wetu.
Okay, basi mimi namshukuru Bwana Yesu kwa kunipa hii nafasi niweze kunena mawili matatu kuhusu hii mada ya miujiza. Na mimi najua kabisa wewe ambao unatusikiza na ambao unaona, nataka uelewe ya kwamba miujiza ipo. Nataka uelewe kabisa miujiza ipo, lakini pia kuna miujiza ya uongo. Kwa sababu mahali popote pana kitu cha kweli, pia kitu cha uongo huwa kiko pale kimejificha. Samahani kwanza nimesahau kujitambulisha. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Na kama vile huwa napenda kupatiana namba yangu kwa sababu ya Wakristo wale ambao wanatazama hii video waweze kunipigia simu, waweze kuniambia hapo ulikosea, hapa ama ulienda vizuri. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Naweza nipigie hiyo namba ili tuweze kuwasiliana na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi kama vile nimesema, kunayo miujiza ya kweli na kunayo miujiza ya uongo. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mathayo 24:24.
Mathayo 24:24.
Ya sasa siku ya leo tunaongea kweli hii miujiza ipo ama haipo, na kama kuna miujiza ya ukweli na miujiza ya uongo. Ningetaka uelewe kabisa kuna miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenyewe anasema kutatokea nini? Makristo wa uongo
makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii pia wa uongo.
na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Unaona, Bible inasema watatoa ishara kubwa na maajabu, sio mchezo. Tuendelee.
Heaven. Is it heaven? I have a woman here. What do you have to say about her?
Tuendelee.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Lakini nashukuru Mungu, wale ambao wameteuliwa hawawezi potozwa. Wale ambao wanapotozwa ni wale ambao hawajaamini kabisa na wajielewi vizuri. Kama mimi sasa ninaweza jua mahali muujiza wa kweli upo na wa uongo upo. Kwa hivyo kunayo miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo. Kitu cha pili pia ningetaka kusema hapa ni ya kwamba kusema ukweli, Mungu ni mtenda miujiza. Nashukuru Mungu kwa sababu hata Waislamu ndugu zangu wanaamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ni mtenda miujiza. Hawajakataa, amesema yeye mwenyewe hivyo. Kwa hivyo hakuna vile unaweza mtenganisha Mungu na miujiza. Mungu ni mtenda miujiza, na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, 7:10 hadi 11, kuna jambo hapo ningetaka tuone ya kwamba Mungu ni mtenda miujiza, na pia shetani pia ana uwezo wa kutenda miujiza ukafikiri ni Mungu ametenda, lakini sio Mungu, ni shetani yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio nasema kwa kuna miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo, because where there is an original there is also a counterfeit. Soma tusikie
Kutoka 7:10 hadi 11.
10 hadi 11.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya kama vile Bwana Mungu alivyowaambia.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao
mbele ya watumishi wake,
na mbele pia watumishi wa Farao, ikawa nyoka.
ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Ndipo Farao akawaita wenye akili na wachawi
na hawa waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao,
na hao waganga wa Misri, wakafanya vile vile kwa uganga wao,
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
wakabwaga fimbo zao chini, Nazo zikawa nyoka.
na Nazo zikawa nyoka.
Si unaona? Nimekuambia kabisa kuna ule muujiza wa kweli na pia muujiza wa uongo unaweza tengenezwa. Kwa hivyo hapo tudanganyane hapo. Zile fimbo zikawa nyoka, tuendelee.
Lakini fimbo ya Haruni
Lakini fimbo ya Haruni,
ikazimeza fimbo zao.
kwa sababu Mungu hakuna vile anaweza shindwa.
Moyo wa Farao
Ndio hivyo tu imefika hapo. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 7:14 hadi 16.
7:14.
Luka Mtakatifu 7:14 hadi 16.
Inasema hivi: akakaribia
Aha. Yesu akakaribia mji ambao ulikuwa unaitwa Naini.
akaligusa jeneza,
Akakutana na kijana ambaye alikuwa amekufa na alikuwa anaenda kuzikwa. Kwa hivyo akaambia watu wasimame, akaliguza lile jeneza.
wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale ambao walikuwa wamebeba lile jeneza, ni jambo la kushangaza, nyinyi hamuelewi mambo ya jeneza. Wakachanganyikiwa, wakasimama. Tuendelee.
Akasema, kijana, nakuambia
Akasema, kijana, nakuambia wewe kijana uliokufa, inuka.
inuka. Yule maiti akainuka,
Yule maiti akainuka,
akaketi, akaanza kusema,
akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
akampa mama yake. Hofu ikawashika wote,
Hofu ikawashika watu wote,
wakamtukuza Mungu akisema,
wakamtukuza Mungu akisema,
nabii mkuu ametokea kwetu, ametokea kwetu.
nabii mkuu. Hata ingawa tulisema ya kwamba Yesu ni zaidi ya nabii, usijifiche hapo, najua yeye ni zaidi ya nabii, kwa sababu haiwezekani manabii walitabiri kuhusu Yesu, na Yesu pia awe ni nabii, na manabii pia walitabiri kumhusu. Kwa hivyo tumeona hapa, unajua mimi siwadanganyi, nimejaribu kuombea maiti kadhaa, na msinicheke kwa sababu nyinyi hamjaijaribu, lakini hakuna
Zifufuke.
Commanding life. Rise up! Yes. Come on! Rise up! Rising up! Hey! Rising! Hey! Rising up! Hey! Jesus!
Hey!
Jesus! Hey!
yote iliyofufuka. Mimi sitadanganya, mimi naongea ukweli kabisa. Lakini at least hata mkinicheka mimi nilijaribu, kwa sababu nyinyi hamjaijaribu.
Nilijaribu kabisa.
Unanielewa? Na huo ni muujiza tumeuona kinagaubaga ya kwamba Yesu alifufuka. Kwa hivyo miujiza ipo. Haya, pia ukisoma kwenye kitabu cha Marko, Marko saa 16 mstari wa 17 hadi 18.
Marko 16.
Kwa hivyo wewe ambao unanisikiza hapo na unataka muujiza, wewe Zainabu, hebu nisikize hapo Zainabu, ama saa zingine wewe ni Hawa, ama saa zingine wewe ni Mariamu, ama ni mtu yoyote yule, awe ni Suleimani ama ni nani. Wewe kama unataka muujiza, hata kama kuna watu wametokea kuongea uongo, hebu pokea muujiza wako mahali huko kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuendelee.
Marko ngapi?
Marko 16 17 hadi 18.
16:17.
Miujiza ipo ya kweli na kuna miujiza ya uongo. Sasa hapa nataka kudhibitisha ya kwamba miujiza ipo. Tuendelee.
Na ishara hizi
Huyu ni Yesu mwana wa Mungu anaambia wanafunzi wake, anawaambia na hizi ishara ama hii miujiza,
zitafuatana na hao waaminiao.
sio kila mtu ambaye anafuatwa na hii miujiza. Ndio unaona ambao wanakuja kufeki miujiza, sio watu ambao wameamini kabisa, kwa sababu lazima uelewe katika msafara wa mamba hauwezi kosa burukenge. Hiyo ni ukweli kabisa. Hata katikati ya Uislamu kuna wale ambao wametulia na kuna wale vichwa vyao vimevurugika. Kwa hivyo hii miujiza itafuata kila mtu, inafuata wale ambao wanaamini. Na mimi ni mmoja wa watu ambao wanaamini kwa jina la Yesu. Tuendelee.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu Kristo watatoa majini,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
hata akinywa sumu
hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa wa ukimwi, hata hiyo COVID-19 tunaongea mambo yake hapa, ama iwe ni TB, na watafanya nini?
nao watapata afya.
Nao watapona. Kwa hivyo tumeona imethibitisha kabisa ya kwamba miujiza ipo ya kweli, ndio hiyo umeona hapo. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya Al-Karim, Korani yenyewe. Korani yenyewe inaamini miujiza ipo. Kwa sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kuna maeneo nimeona kuna miujiza alitenda yeye mwenyewe, hata yeye pia kufika mahali alifika, kama sio Allah subhanahu wa ta'ala aliyemsaidia angemalizwa na Waarabu, kwa sababu hiyo dini kuileta haikuwa mchezo. Kwa hivyo hata kwenye Quran tumeona kabisa pia inaamini miujiza ipo. Kwa hivyo Biblia inaamini miujiza ipo na Quran pia inaamini miujiza ipo, lakini kuna ile ya kweli na kuna ile ya uongo. Hapo nataka muelewe hivyo. Lakini pia nashangaa ukisoma Quran sura 13 mstari wa 7. Hapa tena Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Muhammad Rasulullah, kuna kitu anaongea hapa pia kinanichanganya kuhusu miujiza. Hebu soma hapo tusikie. Soma hapo tusikie. Miujiza ya kweli ipo. Na mimi nataka uangalie miujiza 13:7.
13 ngapi? 13:7.
Ambaye ni mgonjwa hapo, hebu pokea muujiza wako wewe. Wewe ambao unahitaji baraka za Mungu, hebu zipokee kwa jina la Yesu. Tusiongee hapa tu seme kitu ambacho ati hakuna miujiza. Miujiza ipo. Hata mimi nimekuwa mgonjwa nikamuomba Mungu akaniponya. Nimekuwa na matatizo pale na pale nikamuomba Mungu akanisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ndio tofauti wangu na hawa ustadhi hawa tuko nao hapa. Hiyo ndio tofauti ile kubwa sana, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inasema aje?
13:7. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Rad 13:7. Na husema wale waliokufuru.
Unasikia anasema wale walio kufukuru ni sisi, na ni sisi ambao ni sisi, nimejua sasa. Nimejua ni sisi ambao tunamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Maisha yetu tuendelee.
Na husema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Mbona? Ya sasa anasema hatua tunasema kwa sababu unajua kama umeitwa na Mungu kabisa na wewe ni nabii ama mtumwa. Ishara moja ya kumaanisha kwamba umeitwa na Mungu, lazima ishara na miujiza ziandamane na wewe. Sasa ndio unaona hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba wanasema kwa sababu mimi sitendi miujiza. Sasa hapo pia inanichanganya kwa sababu kwa mbele pia ukienda unasikia tena alitenda miujiza. Sasa hiyo ni jambo lingine ambalo tutaongea baadaye. Kwa hivyo kunayo miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo. Hiyo sitakataa kabisa, na nimekubaliana na nyinyi kanisani kuna mambo imekuwa ikienda ambayo sio mzuri, sielewi upande wenu. Kwa sababu ndio tumeanza kujuana na nyinyi. Lakini hata pia nikichimbua chimbua huko ndani yenu kuna vitu vya ajabu.
Naam, naam, naam.
Okay, tuendelee.
Naona kidogo hapa time imepita dakika moja,
Naomba msamaha.
lakini tunakusamehe, maana Waislamu ni wasamehevu sana na ni watu wapole tena wenye upendo kabisa.
Naomba radhi.
Bishop Stephen Mwangi Gichuhi Mwangi amejitahidi sana, hata ukimwangalia hivi naona anakata jasho.
Yeah.
Kueneza Injili sio kazi rahisi, ila nimkosoe kitu kidogo dawa, maana Waislamu najua wanahubiri Injili, Taurati, Qurani, Zaburi zote.
Hata dawa pia.
Hiyo ndio inaitwa dawa sasa.
Hiyo ndio inaitwa dawa, kufikishia wanadamu. Sasa Bishop kidogo nimweke sawa, kuna kitu nimkumbushe kwamba anasema Waislamu nyinyi hamjui mambo ya jeneza, maana si mada ya leo, lakini nimwambie sisi Waislamu ndio tunatumia jeneza, wao hawatumii jeneza, wanatumia boksi ama sanduku. Maana lile andiko alilotoa pale katika Marko 7:14 nafikiri, yule kijana aliambiwa nini?
Naam.
Inuka, akainuka.
Aha.
Sasa wewe hebu piga picha uko ndani ya boksi, uambiwe inuka,
Inuka.
Imepigiliwa misumari.
na imepigiliwa misumari inchi 6, utainukaje?
Hawezi inuka, hawezi inuka.
Utang'oka meno ging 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 ging. Hapo seremala naye labda ashaondo, nyundo haipatikani. Kwa hivyo ile ya Waislamu wanawekelea kwenye mabega ndio inaitwa jeneza, na ndio unasikia wale walikuwa wanapita wamelibeba jeneza.
Yesu akaiguza.
Yule akaiguza kijana akainuka. Yenu boksi huwezi kuinuka. Kwa hivyo hiyo ni mada ya siku nyingine, mpenzi mtazamaji. Sasa hivi ni dakika 10 zake Amir Yusuf Wambugu, naye tumsikilize. Je, Waislamu wana miujiza au wanaamini miujiza au wanatenda miujiza feki au original? Mimi nisiseme mengi, wacha tumsikilize mwalimu wetu.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu kama akina Bishop hapa leo amesoma aya ya Qur'ani, imeshangaa, amesoma 13:7 inasema na wanasema waliokufuru, akasema hao ni sisi. Leo amekubali kuwa katika kundi ya waliokufuru, amenifurahisha.
Waliokufuru.
Point noted. Nadhani hiyo kama mwenyekiti pia umenote, Bishop amekubali kuwa katika makufuru.
Mimi nimenote na nafurahi kwa kuwa mtu kuanza kupona ni ukubali wana maradhi.
Naam. Naam, ashakubali.
Naam.
So pia na wasalimu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, ama amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada iliyoko juu ya meza hapa ni kuhusiana na miujiza, na kusema kweli katika Uislamu sisi hatuna matatizo na miujiza. Utasikia shekhe akisema viwete wanatembea, vipofu wanaona in the name of Jesus. Hizo upati ndani ya Uislamu. Thubutu leo tukuone kwa TV wewe shekhe, useme wewe unafungua vipofu macho, viwete wanatembea, bakola utapata. Hizo sarakasi za kanisani ndani ya msikiti hakuna.
Na kama ni miujiza, miujiza hatukatai, miujiza inafanywa, mitume walifanya. Allah anasema nini katika sura ya 40 aya 78?
40:78.
Naam.
Qur'ani 40:78.
40:78 Allah anasema nini kuhusiana na hii miujiza?
40:78. 40:78 Qur'ani
Sura ya 40 aya ni ya 78.
40:78 621.
Naam, kwa sababu wao wanasema kwamba mchungaji angependa kujua katika msikiti tunafanya kweli? Hakuna. Na tukikusikia basi viboko utapata, kwa sababu tunajua hakuna viwete wanatembea. Kama umezaliwa kiwete hivyo hivyo utabaki hivyo hivyo. Wakati huu hakuna wenye kutembeza viwete. Na ingekuwa leo tukiingia kwa mtaa kama hapa Eastleigh, hii barabara yote ya Eastleigh kuna wengine walemavu wamelala chini, wameweka bakuli zao za kutafuta pesa, kuna wengine viwete, vipofu. Kama ingekuwa inaponywa kweli, mngekuwa mmewatoa huko barabarani.
40 ngapi mwalimu?
Alafu Bishop ni mkweli sana, nampenda sana. Amesema yeye alijaribu kufufua lakini hakufufua chochote. Amesema ukweli. So hiyo upande yeye amejitoa, hiyo miujiza ya kufufua waliokufa hana, hiyo ni ya kina Ol. Ndiye alikuwa amedanganya watu ati amefufua ajuza mmoja akisema Jehova wetu amefufua, kumbe ni ukora. 40:78 Qur'ani.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Mwenyezi Mungu anasema tumetuma mitume kabla yako. Kabla yako nani? Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kuna mitume wengi wametumwa kabla yake. Ehe.
wengi katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Wengine katika hao tumekupatia habari zao, majina yao unayajua. Ehe.
na wengine hatukukusimulia.
Ndio. Na wengine hatukukusimulia.
Na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta miujiza wowote
Mitume wote, hakuna mtume alileta muujiza wowote.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo miujiza ipo, lakini mitume walifanya miujiza, na hii miujiza walifanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu haiwezekani muujiza. Anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu, anafanya kupitia kwa mitume. Luka 11:20, sikiliza Biblia.
Luka 11:20.
11:20.
Luka 11 mstari wa 20.
Hiyo andiko mpya, sikiliza Bishop hapa. Sisi
11:20 nasema hivi.
inasema nini?
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Lakini ikiwa mimi, Yesu anasema ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
basi ufalme wa Mungu umekuja kuajilia. Kwa hivyo Yesu hatoi pepo kwa uwezo wake, hatoi kwa kidole chake, anatumia kidole cha Mungu kutoa pepo. Yeye mwenyewe hawezi, kwa sababu haijuzu mtume yote kuleta miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mungu. Yesu mwenyewe hakuna muujiza hata mmoja aliyofanya. Aliyofanya miujiza Mungu. Bishop, uelewe hilo. Bila Mungu hakuna muujiza, hata Yesu hawezi. Wacha hivyo unatangazia ati sijui kina Hawa, sijui kina nani, ati wapokee muujiza kwa jina la Yesu. Hakuna. Hakuna muujiza kwa jina la Yesu. 2:22 Matendo ya Mitume. Muujiza unakuja kwa jina la nani? Ama muujiza unakuja vipi?
2:22
Wacha kina Kanyari ambao wanaambiwa wanawake waweke
Hujui. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus.
mdomo upande namna hii.
Ni Njoroge huyo, ni Njoroge, sio Kanyari.
Njoroge anawaibia watu kwa jina la Mungu. Moiro mwenyewe na yeye Pius Moiro alioneshwa na Mungu, akaoneshwa kwamba yeye atakuwa rais wa Kenya. Hakufikisha kura 1000.
Hapo ni kweli.
Huyo sio mkola. Teremka chini.
Yasema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni.
sikilizeni maneno haya.
Bishop, sikiliza haya maneno. Ehe.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu
mtu aliyodhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na maajabu na ishara.
na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Kumbe miujiza ni ya nani?
Ya Mungu Yesu.
Sio ya?
Koma sana Bishop na wafuasi wako, mkome sana kusema Yesu anatenda miujiza. Hana lolote, hana authority Bwana Yesu ya kutenda miujiza, ila miujiza aliyoitenda ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Pia Bishop akachemsha akasema hii miujiza haiwezi fanywa isipokuwa na waaminio, na akajiweka katika hiyo grupu 16:15 Marko. Hapa tunakupatia mtihani sasa.
16.
Ukipita huo mtihani Bishop, sisi tutaingiana na wewe, hata sisi tutaikuwa na tukienda hiyo global ministry. Kwanza sio ministry, ministries. Maana huyu sio bishop mdogo, ako na ministries, sio ministry dogo, yani ako Kenya mzima, kila mahala ako na makanisa. Nilishangaa kusikia ako na makanisa mpaka Malindi huko. Teremka chini.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminiao
Kwa jina langu watatoa pepo,
kwa jina la Yesu. Akasema yeye ni mmoja wa waumini, kwa jina la Yesu anaweza toa pepo. Ehe.
watasema kwa lugha mpya,
Lugha mpya najua Bishop anajua, si unasemaga kabisa lugha mpya naongea Bishop.
Kabisa.
Ehe.
watashika nyoka,
Nyoka unaweza shika, si ndio?
Ikija upande wa nyoka,
Wacha nimalize muda wangu. Teremka chini.
hata wakinywa kitu cha kufisha
Bishop anajua nyoka hawezi shika, hata wakinywa kitu cha kuficha.
hakitawadhuru kabisa.
Naomba uniletee poison hapa Bishop, akinywa asipokufa sisi tunafuata hiyo kanisa yake. Maana hawa wanaoamini wenye kufanya miujiza, hata akinywa latilati hawezi kufa.
Hawezi kufa.
Akinywa mario, huyu mpatie maradhi yule. Kwisha dakika 2-3 ambulance tukimkimbiza Kenyatta University. Wewe utakufa Bishop, tunajua utakufa. So wewe sio katika hiyo category. Miujiza wenye, yani mtu ambaye anaweza kuwa na imani ya kufanya miujiza ni mtu wa aina gani? Yesu tueleze vizuri katika kitabu cha 17 Mathayo aya yake ya nini 19.
17:19.
Sikiliza, wenye kufanya, wale ambao kama ingekuwa kuna authority ya miujiza, wenye kufanya hiyo miujiza ama hao wenye imani ni watu wa aina gani? Ehe.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema.
Kuna mtoto alikuwa na pepo bubu, aliletwa kwa Bwana Yesu, kwa wanafunzi kina Petro wakajaribu, pepo toka, hakutoka, akakataa, pepo akakataa. Alipoletwa kwa Yesu, Yesu akasema na kuamuru pepo mbaya mtoke mtu huyo. Pepo akatoka mitini. Wanafunzi wakashangaa. Wao walijaribu, Petro, Mathayo, Luka, wote, Luka hakuwa. Wale wanafunzi wale, Yohana wa Zebedayo, wao wakashangaa, imekuwaje, mbona sisi hatukutoa yule pepo? Sasa ikiwa Petro atashindwa, ni bishop atatoa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio. Yesu akawaambia, nyinyi imani yenu ni kidogo. Bishop, ukiwa na imani kidogo huwezi fanya miujiza, huwezi toa pepo. Lakini mimi sikudaganyi, niletee leo ama hata kesho Bishop, and this is a challenge. Niletee mtu ana pepo hapa, hata kama ni katika mkutano unaokuja wa pili, na kutolea hapo hapo tena haraka sana tena, it's not in the name of Jesus. Nitamtoa na jina la Ramadhani Kuria na utaona ataenda. Teremka chini. Teremka chini.
Kwa maana aaminiye na kubatiza, inasema kwa maana amina waambia.
Kwa maana amin, amin, rudia andiko.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia mlishindwa kutoa kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani
Yesu anasema kwa maana amin amin nawaambia mkiwa na imani
kiasi cha punje ya hardali,
kama mchele hivi, imani kidogo tu, teremka chini,
mtawaambia mlima huo, ondoka hapa uende kule,
utaambia Mount Kenya toka huko Meru kuja ukae Nairobi.
na utaondoka,
Nao ule mlima utaondoka.
wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu.
Lakini hakuna ni kitu ambacho hakitawezekana.
Lakini namna hii
Lakini kutoa pepo hivi hivi, Bishop,
haitoki ila kwa kusali
mtu mwenye kutoa pepo ni mtu anasali, kama vile uliona leo tumesali hapa, umeona sala ndio hivyo inaswaliwa. Haitoki pepo ila kwa kusali.
na kufunga.
Kama wewe usali ufungi huwezi toa pepo. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, right, all right. Huyo ni Amir Yusuf Wambugu na leo amenichangamsha sana, maana kuna vitu nimesoma vipya kwamba Petro na kina Yohana wa Zebedayo walikuwa wanajaribu kupiga kiki pepo atoke, lakini Ilishindikana.
Ilishindikana.
Yaani kwa namna walivyokuwa wanatoa, ilikuwa anatoa kimakosa, lakini tunaona kwamba Bwana Yesu, amani hiyo juu yake, anasema lau kama wale wanafunzi wangelikuwa na imani mfano wa punje ya haradali, inaitwa mustard seed,
Mustard seed.
kadogo sana, wangeliambia ule mlima toka pale nenda pale, hata kama ni Mount Kenya ni Kilimanjaro, hama na ukahama. Majini yani mashetani au mapepo ni viumbe dhaifu sana, na sisi Waislamu hatuhitaji hata kukemea sijui mpaka utoe jasho. Hapana, sisi tuna namna ya kutoa na wanatoka wanakwenda kabisa. Kwa hivyo sasa hivi nisichukue muda mrefu niweze kumregeshea, hatuna kipaza sauti, lakini nimpe fursa Bishop aweze naye labda.
Naam. Na tueleze hii ya kushika nyoka, maana nimeona pale alikuwa amepandisha anataka kunielezea.
Ndio.
Sasa ndio wakati wake.
Maana pia mambo ya kufufua, Yesu anasema pia hao waaminio pia watafufua, watapoza wagonjwa, watafufua wafu na mambo kama hayo. Sasa sijui.
Naona mwenyekiti, pia kuna videos zingine tumeona kuna pasta amefufua
Naam. Ile tu ilishabainika kwamba ilikuwa ni goli.
Yule Mnigeria yule.
yule Mnigeria yule.
Mtu alifufuliwa akaanza kupiga pilau hapo kwa hapo, akiwa ameshangaa dunia imekuwaje, na hawezi kusimulia hata huko alikotoka kulikuwaje. Kwa hivyo nafikiri nafasi hii nimpe Bishop Bwana Steven dakika 5 aweze kufanya rebuttal, you react, yale maneno aliyosema, labda kama kuna maneno amechafua, hasa ni wakati wako usafishe
Okay.
ama ujitetee, labda katika dakika 10 kuna kitu kumalizia, pia nafasi yako sasa hivi uweze kumalizia malizia inshallah.
Okay, basi mimi namshukuru Bwana Yesu tena kwa nafasi nyingine amenipatia nije kwako kwenye hii mada ya miujiza, kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Na ningetaka uelewe mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ndiye mwanzilishi wa makanisa naitwa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 that when nipigie kama ni mgonjwa, mimi nakufanyia maombi. Na Wakristo wote mahali mpo, mjua kwamba Waislamu sio wabaya vile mnavyoambiwa. Ni vizuri mkuje tuweze kujadiliana nao, tuweze kujua ukweli mahali upo. Basi mimi ningetaka kabla sijafanya ribato, ningetaka kwanza kusema muujiza ni nini, kwa sababu tujaongea kuhusu muujiza ni nini. Muujiza unakuwaga ni tendo la Mungu ambalo ukitumia akili yako wewe mwenyewe itakusumbua, kwa sababu hakuna mwanadamu pale, ni Mungu mwenyewe anafanya hiyo kazi. Na ningetaka kwanza kuonyesha kitu. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili uone muujiza mmoja ambao huwa unanichanganya sana hata mimi kama mhubiri.
Wafalme wa Pili
13 20 na 21.
13:20.
21.
13:20, 21.
Ya.
Inasema hivi 13:20, Elisha akafa
Huyo ni Elisha ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu, akafa na wakamzika ule Elisha.
nao wakamzika. Basi vikosi vya
Basi vikosi vya wa Maobi
wa Maobi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
wakaingia katika ile nchi mwanzo wa mwaka.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia walio na kikosi
Walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi,
wakamtupa yule mtu kaburini kwa Elisha.
wakatupa ile maiti ama yule mtu ambaye alikuwa amekufa kaburini mwa Elisha.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha
Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu, Bible inasema yule alifufuka.
alifufuka.
Sasa jambo la kushangaza ndio hili hapa. Watu huko, unajua watu walikuwa wanazika mtu, Waisraeli walikuwa wanazika mtu. Wakaona maadui wanakuja, wakachukua ile maiti wakaitupanisha huko kwenye kaburi ya Elisha. Ilipogusa mifupa yake ikafufuka. Sasa wale watu wamekimbia huko, wametoroka, ndio wako mbele huko. Maiti amewafuata na wale maadui pia wamefuata. Na kuambia muujiza ni kitu cha kuchanganya sana, na ndio naona hawa ndugu zangu muujiza unawachanganya changanya kidogo. Lakini nashukuru Mungu, Quran na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaamini ya kwamba kuna miujiza. Na kile ambacho ningetaka kusema ni hiki, ndio ni kweli kabisa, kwenye kanisa kumetokea watu wa ajabu ajabu, siwadanganyi. Na hata nyinyi pia siwaamini, kwa sababu pia nisikia mtu mmoja anasema kanzu ni nyeupe lakini sheki ni yule yule.
Kanzu mpya.
Kanzu mpya Lakini sheki ni yule yule.
Lakini Sheikh ni yule yule.
Ukisikia hiyo msemo imetoka huko kwenu, pia huko kwenu kuna mambo. Lakini sasa kwa sababu sitaki kuongea sana kuwahusu, kwa sababu mimi ndio mmevamia. Sitaki kuanza kuwavamia sasa. Wakati tunakuja siku ile ndio wavamia. Lakini ni kweli kabisa kuna miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo. Na mimi nimeshangaa sana kanisa. Kanisa la Yesu Kristo na waonya. Wacha tusimame kwenye ukweli, kwa sababu ukiangalia mtu kama Kanyari alitokea akawa anatumia potassium permanganate, anadanganya watu kabisa, lakini nashukuru Mungu aliweza kujulikana. Aliweza kujulikana kabisa, kwa sababu huwezi jificha. Na wacha niwaambie nyinyi ambao mnafanya miujiza ya uongo, nyinyi hakuna mahali mnaenda, mmeshajinyoa nyinyi wenyewe bila maji. Na ukiangalia mtu kama nani, kama Ndea,
Pastor Dave
sio pastor huyo, ni Archbishop Ndea. Ndea, I hope unanisikiza vizuri.
Yule alikuwa anasafirisha watoto.
Yule alikuwa anasema mambo ya miujiza ya watoto, yani ati anaombea mwanamke
Anapata mimba.
anapata mimba.
anapata mimba na hiyo ni uongo mtupu. Usidanganye watu wewe. Na kuonya na hiki kidole kwa jina la Yesu. Ongea ukweli, wacha kudanganya watu kwa sababu umeharibu jina la Kikristo. Pia ukiangalia mtu kama huyu wa South, huyu sana ndiye aliharibu kabisa huyu wa South Africa. Yaani anaitwa Alpha Lukau. Well, Lukau, listen me very carefully. You are just a big liar. Si tuliona kabisa hiyo jeneza imeletwa na yaani nakwambia kabisa nyinyi ambao mnafanya hayo mambo mnaliharibu jina nzuri za Yesu Kristo na waonya kwa jina la Yesu Kristo. Na mwende mtubu. Na can you imagine hao watu wamefanya hii mambo na bado wanasimama mbele ya watu na watu wanasikiza. Kuna ule mwingine alikuwa anaitwa Njoroge wakiwa na Mwende. Si unakumbuka? Wacha tuongee ukweli hapa, hakuna mchezo. Tuache ukora. Tuache ukora, tusimame vizuri ili Mungu aweze kubariki na ukweli uweze kujulikana, kwa sababu Yesu ni mtenda miujiza, sikudanganyi. Yesu, unajua kuna mhubiri mmoja ambaye ningetaka nionyeshe hapa tu kidogo. Unaona mhubiri? Huyo mhubiri alikuwa anaitwa William Marion Branham.
Shikilia tu izumie.
Huyu mhubiri Mungu alimtumia sana. Kama kuna watu ambao ninaweza amini katika eneo la miujiza na ishara na maajabu, aliweza kuombea waliokufa wakafufuka, viwete walitembea katika mikutano yake, viziwi walisikia, na mambo makubwa sana ilitokea. Na mikutano yake yote, miujiza yake haikuwa questionable, haikuulizwa jambo lolote. Ndio unaona mpaka kuna moto ulikuwa unasimama juu ya kichwa yake. Sawa moto. Na watu wanajua katika ulimwengu wa kiroho huyu mtu anatumia na Mungu. Kwa hivyo wacha tuwe wazi, wacha tuongee ukweli, lakini siwadanganyi. Miujiza ya kweli iko na ya uongo iko. Hiyo nataka muelewe hivyo. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Naam, shukran sana Bwana Bishop kwa kutumia muda wako wa dakika 5 kuweza kusafisha mazingira na kujitetea. Na bado naona kama vile naye Bishop amechafua chafua kidogo, na maana unaposema Waislamu na shekhe na kanzu nyeupe nikaona unaniangalia sasa, sikuelewa ulikusudia nini?
Na Sheikh ni yule yule.
Shehe ni yule yule kanzu.
Ya unajua pia umetuvamia na mimi lazima niwavamie kidogo.
Sasa sisi hatujakuvamia hapa hapa.
Ila mnataka kujua ukweli.
Na mimi si unaona mimi nimenyamaza sasa, sitoe maandiko.
Lakini bado unakoroga koroga hata ukiwa mwenyekiti bado unanichoma choma.
Hapana, mimi sikuchomi. Nilikuwa nataka kusema tu kwamba muujiza mkubwa kwanza kwa sasa hivi ni Qur'an. Hii Qur'ani, maana alieleza muujiza akasema muujiza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifanya, yaani wewe kwa akili yako ya kawaida huwezi kutathmini ama huwezi ukasema limekuwa kuwaje.
Kabisa.
Basi hii Qur'ani, ukitaka sayansi iko hapo, ukitaka jiografia iko hapo, ukitaka mathematics iko hapo, ukitaka lugha, kila kitu hapo. Lakini aliyepewa, aliyeteremshiwa maneno haya, hata nursery school hakuingia tena, alikuwa ni yatima ambaye hakupata malezi hata ya baba, labda kupelekwa wapi na nini, kama vile leo namnunulia mtoto wako iPad, iPhone nini, ako na TV. Huyu amelelewa sehemu ambayo ni ya dhiki, yani jangwani, lakini maneno hayo yaliyofunuliwa, leo hii watu wanasoma mpaka PhD
Anasema baadhi hawajui, hawapatani nayo.
na hawamalizi haya maneno. Muujiza mkubwa sana. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa hapo, yani usibanduke. Msikilize Amir Yusuf Wambugu dakika zake 5, alafu tuingie tena katika awamu nyingine ya maswali na majibu.
Naam, naam, naam. Tunarudi katika Qur'ani, andiko aliyosoma 13:7 ikamchanganya. Kwa sababu Muhammad anaambiwa seme nini? Twende 13:7.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na husema wale waliokufuru, mbona hawakuteremshiwa miujiza?
Waliokufuru wao ndio huwa na challenge. Wanauliza kwa nini hatujaona miujiza ya Muhammad?
Mbona hakuteremshiwa miujiza?
kutoka kwa Mola wake.
Kutoka kwa Mola wake.
Hakika wewe ni mwonyaji,
Mwenyezi Mungu ndiye anamwambia Muhammad, wewe kazi yako ni kuonya.
na kila kaumu ina kiongozi chake
Na kila kaumu, kila watu wana kiongozi wake, na namna yake ya kuongoza.
na namna yake ya kuongoza.
Zama za wana wa Israeli wao ilikuwa wengi ni wachawi. So ili hao wengi walikuwa wachawi.
Hatuwachawi.
Ili wewe udhihirishe umetoka kwa Mungu, lazima uje na miujiza inayopita ule uchawi wao, inayofunga ule uchawi wao. Na ndio naona Musa hata alipochallengeiwa pale na Firauni, Firauni aliita wachawi kwa sababu hangekuwa na nini na chochote cha kuonesha. Wachawi ndio walikuwa na vitu ambavyo si extraordinary. Unaona, muujiza ni kitu extraordinary. So sasa ule uchawi lazima aje nabii akiwa na uweza zaidi kutoka kwa Mungu wa kuchallenge wachawi na uchawi. Ndio unakuta hata Yesu alipofanya miujiza, wengine walisema ana nini huyu? Anafanya miujiza kwa uwezo wa pepo. Mchawi huyu. Walimuita Yesu mchawi kwa sababu waliokuwa zama zile uchawi ulikuwa ni mwingi. Lakini kwa Nabii Muhammad ilikuwa sio lazima aje na miujiza mingi, kwa sababu aliyowalingania ni watu walihitaji usomi, hoja. Katika umma wa mtume wengi sio wachawi.
Na namna ya kuongoza kwako wewe ni kwa kuonyesha hoja na dalili, si kuleta miujiza.
Ndio namna ya kuongoza mtume ni kuonesha hoja na dalili zilizo wazi. Lakini kusemekana kwamba ati yeye kazi yake si kuleta miujiza, si kumaanisha kwamba hakuwa na miujiza. Miujiza ilifanyika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Suratul Isra sura ya 17 aya ya sio Suratul Isra, Suratul Qamar kwanza.
Kama
Suratul Qamar ni sura ya 54 aya ya kwanza. Allah anasema saa ya kiyama imekaribia na mwezi umepasuka mbele yao, na kila wakiletewa muujiza wanasema ni uchawi wa Nabii Muhammadi. So ukisikia kila nabii akifanya muujiza walikuwa wakisema ni uchawi, kwa sababu walikuwa wamezoea haya mambo extraordinary kuyaona kwa wachawi. Tuko pamoja?
kabisa.
So huo mwezi ulipasuka mpaka sasa hivi wanasayansi kama alivyosema mwenyekiti hapa, mambo aliyoyanena Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shida watu hata wenye PhD. Muhammad anasema mwezi uko na kraki katikati, ulipasuka mbele yao, na mwezi umepasuka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makkatul Mukarrama. Mwezi unatoa shahada, mwezi unazungumza, unasema mimi ni mwezi na wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Wafikiria mchezo, mwezi kuzungumza. Tena mwezi unapasuka mbele yao, unapaa juu mbinguni. Wanasayansi wamechunguza wa karne hii ya 20th century ndio waligundua kwamba kweli mwezi katikati uko na crack. Kabla ya hapo, kabla ya Muhammad ilikuwa hakuna crack hiyo. Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameongea na wanyama, ngamia amezungumza. Ngamia anasema sisi ni ngamia katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni mali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndege kenyoni, nyoni inazungumza, inamstakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayai yake, watoto wake wamechukuliwa na baadhi ya sahaba ya Mtume. Amekuta imehashi ama imetoboa mayai, kuna ndege wadogo wadogo. Yule sahaba akachukua akawabeba. Yule ndege mama yao anakimbia, anamkalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, katika hawa watu wako wafuasi wako kunaye amenidhulumu, kunaye ako na watoto wangu. Mtume anakasirika, anaangalia masahaba zake, anauliza nani amefanya hivi, nani ako na watoto wa huyu? Sahaba mmoja anajitokeza anasema, ana la ya Rasulullah. Mtume anamwambia harakisha uende urejeshe wale watoto mahala ulipowatoa. Wewe unafikiria kuongea na ndege mchezo? So miujiza ilitendeka, lakini hii tunayaona kanisani yote ni porojo na
Is this heaven? Is it heaven? I have a woman here.
kanisani yote ni porojo, na hatuamini kwamba kuna muujiza wowote unatendeka kanisani popote hapa duniani. Hiyo siamini, sijawahi ona.
Labda ifanyike nione, sijawahi ona. Hii zote ni sarakasi, ni acrobatic kama movie za kina Jackie Chan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Alright. Huyo ni Amir Yusuf Wambugu, kijana machachari kabisa, na mashallah Mwenyezi Mungu awazidishie elimu wote wanaofanya kazi hii, maana sio kazi rahisi. Wewe jiulize, leo hii rais wa nchi ni Mkristo, makamu wake Mkristo, mkuu wa jeshi Mkristo, nani nani Mkristo, alafu wewe unasimama mbele za watu kuambia kwamba dini haki ni Uislamu na unaachwa hivi hivi. Hii ni kazi ambayo inahitaji moyo, inahitaji kujitolelea na inahitaji ujasiri. Lakini hapa hatupigani vita kwamba kuna ngumi, Hapa kuna kumwaga damu, hapa labda jasho tu kama vile pastor anavyomwaga jasho.
Kabisa. Na.
Hakuna kumwaga damu hapa. Hapa ni hoja.
Ama nyinyi pia mnamwaga jasho, sio mimi peke yangu.
Hapa ni hoja. Hapa ni hoja. Kwa hivyo nafurahi kwamba tunaenda vizuri na pande zote mbili tumeweza kusikiliza dakika 10 10, kisha tukaingia dakika 5 5, na sasa hivi tunaingia katika awamu nyingine ambayo ni ya lala salama. Ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hivyo swali la kwanza nafikiri litatoka upande wa alianza mada, yeye atauliza swali, maana alianzisha mada ni Bishop, na Bishop tunampatia dakika 2 aweze kujenga swali lake.
Alianza.
Kama kuna maandiko anataka kusomewa atasomewa, kisha atakayemjibu atatumia dakika 5 kuweza kumjibu, na vile vile na sisi tutamuuliza kwa dakika 2. Sio sisi, mimi ni mwenyekiti ila sijahama dini, mimi ni Muislamu. Kwa hivyo Muislamu atamuuliza kwa dakika 2 kisha atajibu kwa dakika 5. Nafikiri tutumie muda wetu vizuri, alafu tuweze kuingia katika mambo mengine inshallah. Kwa hivyo dakika zako ni 2, jenga swali lako. Mada yetu ni miujiza. Je, miujiza ya kanisani au kwenye makrusedi ni miujiza ukweli au ni utapeli na ulaghai? Jawabu nalo mpenzi mtazamaji, kulingana na hoja ambazo zinaendelea kutolewa.
Okay, basi namshukuru Mungu tena kwa jina la Yesu Kristo mwanawe kwa jinsi tunavyoendelea vyema kutatua hili jambo. Kuna miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo. Na kama vile nimesema kabisa, mimi najua kabisa kuna miujiza ya ukweli kwa sababu Yesu mwenyewe alitenda miujiza. Na nimeshangaa kusikia hata Muhammad Rasulullah, kulingana na vile Korani imesema ya kwamba aliweza pia kutenda miujiza, lakini sasa anashindwa atenda kwa jina gani? Kwa sasa sisi tunatenda kwa jina la Yesu. Sasa sielewi yeye ni jina gani hilo alilotumia. Hata ingawa nimesikia huyo amesema hata jina la Ustadh Kuria linaweza pia tenda miujiza, lakini Bible inasema kwa jina la Yesu Kristo ndio miujiza huwa inatokea. Kwa hivyo kuna jambo moja ningetaka kuuliza hapa. Kuna wakati nimesoma hivi vitabu vya Waislamu nikasikia kwamba kuna kadude kalikuwa kwenye moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kunasemekana kuna malaika walikuja wakapasua, sijui kama ni ukweli, mimi sielewi, lakini hao wenyewe ndio watatuambia. Wakafanya ile operation, vile walifanya operation mpaka leo sijui, wakatoa kale kadude, alafu tena wakarudisha moyo wake, ati ndio akawa na moyo msafi. Hebu sasa jaribu ni kweli ama ni bwembwe ambazo sieleweki? Hebu niambie wewe mwenyewe.
Naam.
Naam, nafikiri swali hilo ndio swali ambayo ameweza kujenga kwamba je, ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa katika kisa ambacho ni maarufu cha Isra wal Miraj kabla Mtume hajakwenda safari yake? Kisa hiki naam.
Na pia kunayo ilifanyika akiwa mtoto.
Je, maneno haya ni ya kweli kwamba aliweza kupasuliwa na kutolewa nyongo ama ni vipi? Hebu mjibu.
Naam. Mimi najibu swali lake alafu nirudi kwa mada, kwa sababu ile sio mada, japokuwa pia inaweza kuwa mada, maana hiyo ni extraordinary, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa, ndio alifanyiwa operation na malaika Jibril alayhi salatu wasalam, akatolewa nyongo.
Ni muujiza,
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ye hakuwa na hasira hata siku moja.
lakini umesema alikuwa na hasira wakati ile wale ndege wali au umesema hivyo eh?
Nilisema ile ni ile ya kidini, unaelewa?
Okay, yeah.
Nazungumzia, unajua kuna ile
Kama ile Yesu aliingia kwenye hekalu akatandika watu na bakora.
ya Mungu, ile ni ya Mungu, lakini ile hasira kama yako unapanda moli throughout, yani unaweza hata kuua, unaweza
Nimeelewa. Yeah.
Kuna niweke mambo sawa kidogo.
fanya vituko. Naam.
Kuna hasira ambayo inasababisha mtu kutenda dhambi.
Naam.
Oh yeah.
Unakasirika, unafanya hasara.
Naam.
Sio hiyo tunaozungumzia.
Okay.
Aliondolewa hiyo sasa nyongo ya kuleta hasira kama ile.
Hata Mwenyezi Mungu anakasirika.
Yeah.
Naam.
Naam.
Pia Mwenyezi Mungu huudhika kama ulivyosema siku nyingine, anaudhika, anateremsha adhabu.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Unaona? Sasa naam.
Kama wakati wa corona.
Sasa ya mtume
Na tumewaonya nyinyi mwache matendo mabaya.
muda wa
Tunawaonya ndio corona iondoke nyinyi. Tunawaonya sana nyinyi.
Haya.
sasa tushakuelewa. So mtume alifanyiwa hivyo, yeye alikuwa hana nyongo, yeye ndio unasikia yeye wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Hakuletwa ila awe huruma kwa viumbe vyote. Ndio alikuwa na huruma mpaka kwa wanyama, kwa ndege. Kuna siku hata kuna mnyama mdogo, swala mdogo, wa Somali wanasema digidigi. Kadogo tu, yani hakui na mwili mkubwa. Hata akiwa mzima anakuwa na mwili mdogo. Huyo swala alikuwa ameshikwa na bedui. Bedui ni lijidude, halina dini, halina mwelekeo, limetoka kule mashambani ndani ndani. Linataka limemnasa yule digidigi ama yule swala kidogo. Limemnasa ili limtumie kama kitoweo.
Ya.
Sasa alipokuwa amembeba hivi, anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mnyama anamtambua Mtume, lakini huyu bedui alikuwa hamjui Mtume. Angalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitambuliwa na universe. Mnyama anamuona Mtume anasema asalamu alayka ya Rasulullah. Kwanza anatoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mnyama.
Ndio nakwambia Muhammad si mchezo. Anatolewa salamu na mnyama mdogo, asalamu alayka ya Rasulullah. Mtume anaangalia masahaba wenyewe wameshtuka. Wanaona haya, leo swala anazungumza. Swala anamstakia Mtume, anamwambia mimi ni swala mama, nimezaa juzi na watoto wangu hawajanyonya, niombee ruhusa kwa huyu jamaa niachilie nikanyonyeshe watoto, nikimaliza nitarudi nikuwe kitoweo. Yule bedui naye anasikia hiyo sauti anasema uachilie hayawani atarudi na anajua anaenda kuchinjwa. Lakini angalia kwa ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule hayawani alienda akanyonyesha na akawa anarudi. Ni kisa kirefu kwa sababu ya muda siwezi kuelezea. Akarudi tena, bedui anashtuka, aya, imekuwaje amerudi? Yaani kabla ya chochote anasema nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na wewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Anasema ikiwa leo mnyama amekutambua mimi ni nani, na akamwacha huru yule mnyama. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio Muhammad tu alifanya miujiza, mitume walifanya miujiza. Hebu angalia Ezekieli 37:1. Kuna huyu mtume alifufua batalioni mzima ya jeshi. Acha hawa kina Lukaku, sijui Okaku nao wataja ambao anafufua mtu kwa acrobatic.
Ilikuwa ni aibu kubwa sana hiyo.
Hizo ni aibu za kwenu kanisani, kwetu msikitini hakuna hizo aibu. Soma 37:1.
37. Inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Ndio. Huyu ni Ezekiel, ni nani? Ezekiel akachukuliwa katika juu katika roho ya Bwana,
akaniweka chini katika bonde,
Akaniweka chini katika bonde,
nalo limejaa mifupa.
Nalo lile bonde limejaa mifupa ya watu waliokufa, batalioni mzima ya jeshi.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule wa uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Mwanadamu, Mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Ndio.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Juu. Ndio. Enyi mifupa. Ndio.
Bwana Mungu aniambia, aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, ninatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kuwatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndio. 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 Maliza hiyo andiko kabisa. Ndio. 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 Naam.
Bwana nikatoa unabii, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Ndio.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Sikiliza, huyu nabii Ezekieli wakati anatoa unabii,
palikuwa na mishindo mikuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Ndio. Mifupa ikaanza kusogeleana. Hii miujiza hamwezi, pastor, bishop.
Hii mikubwa mitume alifanya, mifupa imeoza inaanza kurudiana sasa.
Lakini walifanya kwa amri ya Mungu.
Kabisa. Teremka chini.
Mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Ndio.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini ikuwamo pumzi ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote,
Ndio. Ndio. Kuja pepo kutoka pande zote.
pande zote nne, pumzi, ukawapuzie hao waliouawa wapate kuishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndio. Jeshi kubwa mno. Huyu anafufua battalion.
Inatosha.
Hapo hakuna ukora. Lakini hii ya kanisani, mara huyu Jehova wetu, huyu Awol, huyu Awol wenyu huyo wa kule pande za Kisumu, ati anafufua nyanya wa miaka 100. Imagine mwenyekiti, nyanya wa miaka 100 unamfufua afanye nini Kenya? Na ameisha muda wake, ashakula paka bonus.
Na muda wake umekwisha. Na vile vile pia muda wa maswali umekwisha kujibiwa.
Kwako mwenyekiti.
Upande wa Waislamu dakika zake amechukua dakika 5 plus 2, hiyo inakuja 7. Kwa hivyo vile vile tunaweza kumuongeza Bishop dakika zake 2 katika zile 5 ili tuweze kudumisha ule usawa ama ile
Naam.
Haki.
uadilifu.
Naam.
Maana Waislamu ni waadilifu na hivyo ndivyo tunavyofundishwa uadilifu.
Inna Allaha ya'murukum bil adli.
Na mimi nashangaa Bishop anamuita Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yaani ushakubali ni mtume kidogo tu uwe Muislamu.
Kusilimu tu.
Na ukisilimu tunakupa kanzu nyeupe, wacha kuvaa nguo nyeusi namna hii. Uvae kanzu
Hii inatisha, ukitokelezea usiku ukiwa hivi watu watakimbia.
hata mtoto wa
Ina maana yake hii. Naweza kueleza baadaye.
Hii ni ya huzuni, ulisema ni ya huzuni.
Mimi naishi maisha ya kuomba na kulilia Mungu. Yale sio maisha ya mchezo. Yale ni maisha ya kutafuta uso wa Mungu.
Biblia inasema rejoice, rejoice.
Bado ndani yangu nimetulia, si unanisikia?
Sawa sawa. Sasa nafikiri Muislamu dakika zake ni 2, aulize swali.
Mimi swali langu kidogo. 16:15 Marko.
Haya, 16:15 kitabu cha Marko, Mark chapter 16 verse 15.
Naam. Hata yeye mchungaji bora asitudanganye, miujiza hawezi. Tuko hapo. Swali la ndio.
16:15. Akamwambia, enendeni ulimwenguni mote
Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Mimi najua umebatizwa na ukaokoka.
Kabisa. Unaokoka kwanza ndio baadaye unabatizwa.
Hey! Aaminie na kubatizwa kabisa, yote amefanya Bishop.
Hauwezi batizwa kama hujaokoka kwanza. Yeah.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao.
Na ishara hizi zitafuatana, wale ambao wameamini na kuokoka watakuwa na ishara hizi.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu waliookoka watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
Kwanza, swali la kwanza linaibuka pale. Je, mchungaji Bishop, unaweza shika nyoka?
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ndio. Na pia tunauliza, maana wale wenye kufanya hii miujiza, wenye kuamini na kuokoka, wenye kufanya miujiza mikubwa mikubwa, wanaweza shika kobra, wanaweza kunywa poison wasikufe. Je, hizo unaweza? Ya kobra hatuna, lakini nitatumana latirati kuje. Ukisema unaweza, leo Bishop utaikunywa hapa mbele yetu. Usipokufa, sisi tunaamini tunafuata hiyo ministry yenu. Kwa hivyo swali langu, unaweza kushika nyoka, unaweza kunywa poison usife? Hiyo ndio maswali yangu.
Okay, basi mimi namshukuru Mungu sana kwa jinsi tunavyoendelea. Na jambo la kwanza ambalo ningesema nyi msikizaji wangu ambao unanitazama, kama vile nimesema, mahali popote pana kitu kizuri, lazima kitu kibaya kichipuke ili kiharibu kile kizuri. Najua kabisa watu wengi kwa sababu ya yale mambo wameona kwenye mitandao na kwenye runinga, yale ambao wahubiri wa Wakristo wamekuwa wakifanya ya uongo na ya ukora. Ninaomba kwa on the behalf ya kanisa la Yesu Kristo mtusamehe, lakini mjue kuna wale ambao wametulia na wale ambao wanatembea na miujiza kama vile Biblia inavyosema. Basi ndiposa niweze kujibu swali la Ustadh Wambugu. Nataka niseme hivi ya kwamba hata kama hapa Biblia inasema ya kwamba utashika nyoka kwa mikono haitakung'ata, haitakuuma, na utakunywa sumu na haitakudhuru, Ijamaanisha kwamba utumie ujinga wako, unanielewa wewe? Uone nyoka ndio ile pale, alafu enda unyoshe kidole yako hapo, sema hii nyoka Yesu alisema ikituuma hatutakufa. Utang'atwa na mochari utapelekwa, sikudanganyi. Utapelekwa mochari. Ni in case, yani hapa Yesu alikuwa anasema in case. Unakumbuka kuna wakati Paulo alienda kuokota kuni mahali kwenye ziwa kisi.
Naam. Hiyo ni 19:1 Matendo ya Mitume.
Hebu soma hapo tusikie. Ubarikiwe sana kwa kunikumbusha hilo andiko. Kumbe hata pia Biblia unaielewa, basi nisomee hapo pia. Na mimi na nyinyi wa Kristo nyinyi msome Bible, unasikia? Msome Bible na msome pia Quran ili muweze kung'ang'ana na hawa watu, sio ati unakuja tu hapa na bwambo zako utaumia vile hujaiona. Hebu soma hapo tusikie.
19:1. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiishi kupita katika nchi za juu,
Aha, kishapita katika nchi za juu, akafika Efeso,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko,
akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko, akawauliza.
akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Hapana, sio hapa.
Kidogo.
Hapa amekosea kwa sababu nataka mahali alipoenda akaokota kuni. Alipookota zile kuni ili akuja awashe moto. Bible inasema haku anajua kwenye zile kuni alikuwa amebeba nyoka.
9:1.
Sasa alipoweka zile kuni kwenye moto, ule moto ukawaka. Bible inasema ya kwamba nyoka akatoka na akamng'ata. Alipomng'ata, lakini Bible inasema ya kwamba wale watu wa kile kisiwa walitarajia atakufa, lakini hakukufa. Yaani tutasema kitu kama hiyo. Lakini sio uone nyoka ndio ile pale, hata mimi siwezi kubali. Hata hiyo sumu ukileta hapa sitakunywa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nakuwa najaribu Mungu. Ni sumu, ni tuseme kwa mfano umenialika kama hapa kwako. Na una mambo mabaya na mimi sijui. Uingie huko kwenye jiko, upike chakula, alafu niwekee na mimi sijui. Wakati huo nitakula hiyo chakula na Mungu atanilinda kwa sababu mimi sikujua alifanya hivyo. Lakini nione huko kwa jiko naweka sumu. Hata hiyo chakula ukileta pale siwezi kula. Kwa sababu nikikula pale nakuwa namjaribu na ndanyanyuka, ndaondoka, sikudanganyi. Kwa hivyo hapa Biblia haijasema hivyo mnavyosema, inasema accidentally. Yaani kitu imefanywa bila wewe kujua. Sasa zingine mtu anataka kukuroga ama mtu anataka kufanyia mabaya kwa sababu unamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako na kama mwana wa Mungu aliye hai. Bible inasema ya kwamba hayo mambo yote hayatakudhuru kwa jina la Yesu. Lakini usimjaribu Mungu. Sio kwa mfano tumeenda kutembelea ndugu kwa nyumba yake, alafu mnakaa hapo mpaka saa 10, saa 5 za usiku, bado mnaimba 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 hapo, naona jua hujaolewa wewe. Hujaolewa wewe na huyu mwingine na yeye hajaoa, na kuambia ile mambo itatokea hapo kwa sababu nyinyi wote mnamjaribu Mungu. Yaani tunasema mambo ikitokea kama hamjui, hiyo Mungu atawalinda. Lakini mkienda kuleta mchezo ni kama unamjaribu Mungu. Mimi sikudanganyi, utaenda mochari. Kwa hivyo mimi nimejibu hilo swali. Nimejibu hilo swali kulingana na vile umeniuliza.
So ya kawaida huwezi kwenda ukishikashika nyoka ovyo ovyo.
Nitakufa, hakuna mchezo iko hapo. Hiyo ndio namjaribu Mungu, siwezi kubali. Hata hiyo poison mkileta hapa sitakunywa kwa jina la Yesu. Kwa sababu nataka kuniondoa mapema nisione destiny yangu, nisione mwisho wangu.
Mimi nakubali umenijibu.
Ndio nimeshakujibu.
Mimi nakubali bwana mwenyekiti, mimi nadhani hata ashajibu swali.
Naam.
Ni kweli kabisa, huyu ukimpatia poison atakufa. Nyoka ikipita akichukua akishika itamuuma atakufa. So ashanijibu, so mimi nimejua kwamba sio katika walioamini. So
Mimi nimeamini, lakini unajua pia kuna ile kuamini kwa upumbavu. Kuna ile kuamini kwa upumbavu, lazima utumie akili. Unanielewa wewe nakwambia, lazima utumie akili. Hauwezi chukua hiyo nyoka itakung'ata na utaondoka. Na kunywa hiyo sumu utaondoka. Usiende mgombane, mwanze kuongea na watu wakuletee sumu kunywa, utakufa wewe. Na nakufanyia mazishi wewe, usione kama ni mchezo kama kuhani. Na kuonya sana wewe.
Ndio huyo bishop, ina maana anazika sana, na ndio na katika mazishi yake nikashangaa akisema kwamba jeneza Waislamu hawajui, na yeye anaishi kuzika na saduku, na anazika sana. Hata hii kipindi ya corona ashapeleka peleka watu kuzika.
Hapana, ipo upande huu wakati huu Mungu amenisaidia sijazika mtu.
Hawajazika.
La, namshukuru Mungu sana.
No.
Lakini si ni kwa sababu ya kutosafiri, kutokwenda labda Murang'a wapi kwenda kuzika, maana lockdown.
Utasafiri vipi? Hapana, bado hata kama lockdown iko, wahubiri wamekubalishwa wafanye vitu vyao, hawajakatazwa. Kwa mfano mtu kama ameaga, mhubiri hawezi kosa kwenda kumzika, hawezi katazwa.
Ina maana hiyo ni essential service.
Yeah.
Okay. Inshallah, Bishop amejitahidi kujibu swali ambalo ameulizwa, na uzuri wake mimi nampenda kwa sababu huwa ni mkweli sana. Unajua kuna wahubiri wengine ni muwazi, huyu anaongea imani yake.
Ni muwazi.
Maana kuna wengine wajanja sana, anajua haki ni hapa, lakini anapita nyuma, anaficha ule ukweli. Bishop amesema mimi siwezi kujaribu Bwana.
Hilo andiko mimi siwezi kulijaribu kwa sababu nikimshika kobra ning'ate, mimi nasafiri. Na vile vile hata mkileta sumu hapa mimi sinywi, kwa sababu naona mimi ugali mtamu, mimi nitaondoka. Akubali kuondoka. Kwa hivyo tunaenda vizuri na tumesikiliza maswali pande zote mbili, na kama kawaida yetu huwa tunapeana nafasi, kila mmoja anazungumza, kwa sababu mwisho wa siku sote tunajaribu kutengeneza ama kuunganisha watu. Tunaongea na watu ambao ni watu imani tofauti tofauti, tuweze kuwaleta pamoja. Kikubwa ni watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlingania Bishop aweze kuwa Muislamu. Maana Bishop yeye kila kitu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, hapo utakuwa umepotea, kwa sababu hata kabla ya Yesu manabii walifanya miujiza na hawakufanya kwa jina la Yesu, walifanya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Manabii wote waliomtangulia Yesu walifanya miujiza yote aliyofanya Yesu ilifanyika kabla, hata kabla Yesu hajazaliwa. Miujiza yote aliyofanya ilifanyika. Kama ni kufufua wafu, Elijah amefufua. Kama ni nini, kama ni vipofu, watu aliponya.
Vipofu, Elijah aliponya Elisha.
Yaani Yesu kaja kufanya tu yale yaliyofanyika, na tumeona alifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe cha msingi kuwa Muislamu. Uislamu ukija tunakunulia kanzu free, maana unajua kwingine pastor wanaogopa kusilimu kwa sababu akisilimu tu kwanza wa SDA, na mnanisikiliza hapo. SDA ukisilimu kama alikunulia suti unaacha kanisani. Kwa hivyo pastor wewe ukija tu tunakupa na kanzu kabisa.
Alafu angalia, tunapeleka Kikabala, anasoma akirudi anakuwa shekhe msikitini.
Anasoma, ama tunampeleka Sudan kule university anasoma huko, ama tunampeleka kama ni wapi kule, hata Maka ukitaka kwenda utapelekwa tu, utaenda tu, bado uzee sio ugonjwa.
Madina University.
Kufikia hapo tumefika, nimpe Bishop dakika kama moja aweze kutoa kauli ya mwisho, na vile vile tuweze kumsikiliza Amir Yusuf Wambugu pia kwa dakika zake, dakika moja takriban, ili tuweze kuhitimisha.
Okay. Nashukuru Mungu sana kwa sababu tumeendelea vyema tunapofika ukingoni wa hili somo. Je, kuna miujiza ya kweli na kuna miujiza ya uongo? Nashukuru Mungu tumeweza kujua. Na mimi kama nimerudia tena, kwa sababu hili jambo limetokea kanisani na ikawa ni kweli kuna watu ambao wamevamia kanisa wakuja wakadanganya. Ninaomba msamehe kanisa. On the behalf of the church ninaomba msamaha. Ila nimerudia tena, kuna wale ambao wametulia eneo la miujiza na wanatembea na njia ambayo inafaa. Kwa hivyo mimi ni maombi yangu na dua, Mungu akuongoze kukutana na yule mtu ambaye anaelewa miujiza vizuri na Mungu anamtumia. Kwa sababu hata Yesu alisema ya kwamba nitakapoondoka, zile kazi ambazo nimefanya mtazifanya na mtafanya kuu zaidi, sisi ambao tunaamini Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaamini kabisa wewe uko mahali hapo, kama wewe ni mgonjwa, kama uko na goita, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Hata kama ni kipofu, pokea macho yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu angali anatenda miujiza. Hilo nataka kusisitiza kabisa, na siwezi, na mimi sitoki hapo. Hapo mimi sitoki. Hapo nitatulia kabisa, kwa sababu najua kabisa Mungu yuatenda miujiza. Na kuna kitu moja ambacho ningetaka kumalizia nacho, kinachofanya watu waongee uongo katika eneo la miujiza. Kitu ya kwanza, kuna matepeli ambao wamevamia hii kazi ya Mungu. Kanisani kuna watu ambao wamekuja hata Mungu hajawaita, hata wajulikani mahali wametoka, kwa sababu wameshindwa huko nje, wanaingia kanisani wanaanza kuongea uongo. Na kuonya wewe ambao unafanya hizo tabia wewe. Wewe wanakuonya na hii kidole ya kuhani wewe. Hiyo mambo yote unafanya itakugeuka, itakukula, itakulamba wewe na ilamba watoto wako. Hakikisha umesimama kwenye ukweli, kwa sababu Yesu anasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Haya.
Hebu nisomee hapa andiko hili moja ninapomalizia. Wafilipi 3:18 hadi 19. Wewe ambao umekuja kanisani kutafuta pesa na una njaa, kuja kuongea uongo na kuonya tena na hii kidole kwa jina la Yesu. Hiyo tabia uache kabisa. Kwa sababu hakuna jambo lililofichwa ambalo halitajulikana. Hata wote wamekuwa wakifanya miujiza ya uongo, si wamekuja peupe peupe wakajulikana. Kwa hivyo nakuonya wewe, hakikisha Mungu amekuita, unazo nguvu zile ambazo zimetulia za Yesu Kristo ili uweze kudhibitisha nguvu za Mungu, kama vile Prophet Marion William Branham alivyoweza kudhihirisha nguvu za Mungu na watu wakajua Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Wacha tuongee ukweli ili tuweze kubarikiwa. Kwa sababu ndio unaona nimekabwa hapa na watu, kwa sababu wameona ujanja ule umekuwa kanisani. Na waonya nyinyi, na waonya tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu soma hapo tusikie.
Wafilipi 3 ngapi?
Yeah. Nimesema 18 na 19.
18, 19.
Aha.
Inasema hivi 18:19.
Kuna matapeli wamevamia hii kazi.
Maana wengi huenenda,
Maana wengi huenenda,
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao,
ambao nimewaambia mara nyingi habari zao,
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
sasa pia nawaambia hata kwa machozi. Huyu Mtume Paulo anaongea hayo maneno, ananenea kanisa.
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Hao ni maadui wa msalaba wa Kristo, hao wanafanya miujiza ya uongo, wanafanya mpaka nikabwe hapa, mpaka anatoa jasho hivi. Hapa sio mchezo, iko hapa. Hapa lazima wewe umetulia babangu, sio mchezo, iko hapa. Hao watu wameshaona ukora ule wote ambao tunafanya. Na waona nyinyi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Muache hiyo tabia, nyinyi ni adui wa msalaba, nyinyi ambao mnafanya mambo kama haya. Endelea.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Mwisho wao ni uharibifu. Si unaona Mungu wao ni tumbo. Na acha nikwambie, hiyo mali yote umenyang'anya watu na hiyo miujiza ya uongo, utakanyagwa hiyo tumbo kulingana na Ayubu 20 mstari wa 15, ndio utatapika wewe, nakwambia wewe utatapika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uache hiyo tabia ili Mungu aweze kutubariki na Mungu aweze kutukuzwa na ukweli ujulikane wa miujiza na kuonya wewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, acha niweze kumalizia kama vile nilisema. Mimi nimeshukuru sana ustadhi kwa vile tumekuwa nanyi. Na kusema ukweli nilikuwa na mawazo machafu sana kuhusu Waislamu. Lakini tangu tukamatana na nyinyi tuanze kuulizana maswali, nimeona utofauti mkubwa sana. At least nyinyi Waislamu mmetulia kwa sababu at least mnamuelewa Yesu, hata kama mnamuita Nabii Isa. Kwa sasa kama ni Muhindi naye anaabudu ng'ombe, tutaanzia naye wapi? Kama ni Muhindi tutaanzia naye anaabudu ng'ombe, anaabudu maumbile, lakini aombi yule muumbaji. Kwa hivyo mimi nimeshukuru vile tumekuwa pamoja nanyi na nimejua hii Qur'an pia imeongea mambo ya Yesu sana, ila hata ingawa namuita Nabii Isa. Kwa hivyo nimeshukuru sana Wakristo, tukae na amani kwa na Waislamu na Waislamu na nyinyi pia tukae na nyinyi kwa amani, na watu ambao wanaharibia jina pia mjue vile mtawashughulikia kama makuhani wa Uislamu, mjue vile mtawashughulikia nyinyi wenyewe. Na ninapomalizia nimesema kwamba mimi ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Na naamini kabisa hata wakati nimeanza kuongea na wewe hapa unasikia moyo wako unanyanyuka. Hakuna mchezo iko hapa. Hiyo ndio inaitwa revival. Nataka uiname, nataka usimame mahali huko na umwabudu Mungu na umshukuru kwa sababu nguvu za Mungu ziko mahali pale. Kwa hivyo mimi Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, mimi ni mwanzilishi wa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ninapomalizia, hii napatia Wakristo ndio waweze kunipigia simu wanisaidie mahali nilikosa, ili niweze kuongea na niweze kuinua jina la Bwana na niweze kubarikiwa. Na nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Na nyinyi Waislamu ambao wakati mwingine mnaona kwa mtandao mna matusi, muache hayo mambo kwa sababu hiyo sio suna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyu atasilimu huyu.
Huyu mimi naona atasilimu hivi karibuni, ashajua mambo ya mpaka suna.
Yeah.
Suna, unajua suna.
Ameanza kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu, kwanza sisi hatuna ukuhani katika Uislamu.
Hamna ukuhani.
Sisi hatuna ukuhani.
Naomba samahani basi.
Sisi tuko na mashekhe kama waliotajwa katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Nehemia
Nehemia wapi tena?
12:40.
12:40.
Hebu soma wapi hapo Nehemia sasa?
Hajawahi sikia hiyo, wacha asikie tafadhali.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili walioshukuru nyumbani mwa
Wacha
Fungua hapa
Mungu.
mfungulie kabisa, mfungulie.
ni bishop, lazima ahakikishe.
Maana
Masheikh pia wametajwa kwa Biblia.
Ndio.
huyu sasa huyu hana taarifa huyu.
Nyinyi nanyi mmevamia Bible vibaya sana.
Sisi tunakukaribisha kwa Uislamu.
Hii lazima msome. Unaona? Msome sana.
Nehemia
Naam, Nehemia
Nehemia,
hapo
iko hapa
Zakaria, Nehemia
kwa Ezra.
hapa hapa hapa. Naam.
Nehemia
12:40.
12:40.
Nehemia.
12:40.
Masheikh wametajwa hapo.
Ndio hao, sikiliza.
Acha tusikilize.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na mpe asome mwenyewe, maana sauti yake unajua pia ni nzuri.
Mpatie angalie
Ati
12:40.
Nisomee mstari wa 40.
14
12 mstari wa
12:40.
40.
40.
40 nasema hivi: ndivyo alivyosimama mkutanoni
Aha.
Mikutano miwili.
mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na
Sasa lakini sasa tutajua kama ni wale mashehe wenye, tutajua kama ni nyinyi.
subiri kwanza. Kanisani hakuna mashehe. Na tena kikubwa zaidi ni kuongezee tena, ni zawadi nakupa katika 5:25 kitabu cha Mathayo. Ukisema kwamba Kadhi Scott haifai, wewe unampinga Yesu.
Hebu tusikilize.
Juu nasikia Waislamu ni wafuasi wa Yesu.
Sisi Yesu ni Muislamu mwenzetu. Sasa wewe mnafanya tu miujiza kwa Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu ni mwana wa Mungu, wewe sema ya kwamba ni Muislamu mwenzi.
Hapo ndipo unatia moshi.
Hebu nataka pasta mwenyewe atusomee hapa katika Mathayo 5:25.
Soma.
Yeye mwenyewe.
Mathayo 5:25 inasema hivi.
Naam.
Patana
25 inasema patana
na mshtaki wako
na mshtaki wako upesi, wakati
Ndio.
uwapo.
uwapo pamoja naye njiani, yule kadhi
Sawa.
Yule mshtaki,
na kadhi akakupeleka kwa yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi ukafungwa,
Kwa hivyo mahakama ambayo inatambulika ndani ya Biblia ni mahakama ya kadhi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wale wanaosema hawataki mahakama ya kadhi ya Waislamu, basi Uislamu ndo uliofundishwa na manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri Pastor Bishop, samahani. Unajua pastor cheo chake kiko chini.
ni kama mtu kadogo.
Hapana, unajua sasa hapa tunamshukuru Mungu tu, ni neema tu. Hii nimepatiwa kwa sababu ile ofisi serikali imenipatia barua, na pia mimi ni kiongozi wa hili dini na Global Revival Ministries.
Unaongoza mapasta wangapi kwa sasa?
Niko na mapasta kadhaa, niko na mapasta Kuria, niko na mapasta Kisii, Kuria kule nini kule mpakani wa Tanzania na Kenya, huko West Pokot, Kilifi pia niko na kanisa mahali panaitwa Masangoni, na hapa Nairobi pia niko na kanisa.
Anaitwa nilikuwa nafikiri ni
Kwa hivyo ninao makanisa. Kwa hivyo ukiona naitwa bishop usione kama ati ni ile tu kunyanyua nyanyua huku kuleta mchezo. Nimetulia baba, nimetulia kwa jina la Yesu.
hapo sadaka inaingia tu polepole.
Kwa hivyo Mungu akubariki. Na sio sasa, unajua sadaka ni vizuri umeongea mambo ya sadaka. Unajua kazi ya Mungu haiwezi endelea bila sadaka.
Naam.
Hata nyinyi pia ndiposa mkuja hapa mvae hivi mmevaa, lazima sadaka itoke. Sijui nyinyi mnasema sadaka mnaita aje?
Inaitwa 9:14, Wakorintho wa kwanza 9:14.
Inaitwa 9:14.
Lazima sadaka itoke.
No.
Mahali ikuja tutafanya kazi ya Mungu. Isipokuja bado kazi ya Mungu inaendelea. Na Mungu
Kabisa.
Ubarikiwe sana na ndugu yetu, inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu asilimu, maana hapo alipofika bishop hakuna cheo kikubwa zaidi ya bishop na bishop, hapo pengine unakuwa shehe.
abariki kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo tunakuombea Mungu ufikie mpaka kiwango cha kuwa shehe. Kwa hivyo ustadhi wetu naye pia tunakupa fursa hii.
Mimi nashukuru pia kama ulivyosema kiwango ya shehe ndio anabakisha.
Ndio.
Hata mimi naona yuko karibu kuwa shehe, avae kanzu nyeupe na asiseme shehe ni yule yule. Hivyo ndivyo tunapendelea sana. Kwa hivyo tunashukuru sana Bishop, ameongea mengi, na la muhimu tunalohimiza kila wakati ni watu kufuatilia hizi mikutano zetu, waandike, wasome, na pia kama vile unaona hatuna uhasama na Bishop. Unajua kuna mwingine anasema kichwa chake halali.
Kabisa.
Ingekuwa kichwa ya Bishop halali hatungefanya mijadala kama hii.
Ni kweli, ni kweli.
So kama tunavyoishi na amani, tunafanya mijadala kwa upendo, kwa amani, hatuna shuki na Bishop. Hivyo ndivyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbuka wale maaskofu 70 walimtembelea Mtume katika mji wa Maka. 70 walikwenda kufanya mashauriano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika siku ya ibada yao, siku ya Jumapili. Ukisoma sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia nafasi ya kufanyia ibada yao, hali ya kuwa wao walikuwa ni Wakristo, lakini Mtume aliwahifadhi mpaka wakatoka katika mji wa Maka tena kwa amani. Na hiyo ndio suna tunafuata sisi, tunapenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dawa zetu, kuishi kwa upendo. Sio ukimwona Mkristo unampatia majina, ukimwona Muislamu unampa majina. Tunaishi kwa upendo, tunaliganiana kama ilivyosema Qur'ani, bil hikma wal mawaidhatul hasana. Hiyo ndio njia ambayo tutafuata, ambayo itatuwezesha kumleta asiyekuwa Muislamu karibu na sisi. Kwa hivyo mimi pia nashukuru kwa muda wako Bwana Bishop, na bado tutazidi kuwa pamoja. Na leo pia tulikuwa tuwe na bishop mwingine, lakini akawa kidogo akapata dharura. Nadhani Ustadh Ramadhani, next time tutakuwa na bishop wawili, Mungu akipenda. Kuna bishop mwingine mkubwa kabisa, naye atakuwa katika huu mjadala. Kama alivyosema, si kazi kidogo, lazima mjitolelee, maana hapa lazima hata wewe bishop ukiitwa bishop usome, ukiitwa pastor usome, maana ukikutana na vijana wa Kiislamu jasho ndio namna unavyoiona. Waafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Raha sana, raha kweli, lakini tunasikitika kwamba muda nao umetupa kisogo, muda nao hatunao tena. Kwa hivyo kufikia hapo, Mimi nilikuwa ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na sina la ziada isipokuwa kuombea khairi nyingi. Mwenyezi Mungu abariki, na wale ambao sio Waislamu Mwenyezi Mungu aongoze waweze kutambua haki kuwa ni haki na waweze kuifuata, na waweze kuona batili kuwa ni batili, na Mwenyezi Mungu asaidie kuiepuka.
Amin, amin. Amin.
Kufikia hapo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.